Wanafunzi wa shule ya msingi ya Mushanguvu eneo bunge la Khwisero kwa ushirikiano na chuo cha ufundi cha Khwisero waliongoza shughuli ya upanzi wa miche ya matunda kama vile paipai, mapera, maembe, parachichi, wakisema itasaidia kuimarisha hali yao ya afya, kwani wamekuwa wakitegemea chakula cha aina moja tu shuleni humo kula kila wanapopata chakula chao cha mchana. Tujuze sasa zaidi William Akosi kutoka kaunti hii.
Wanafunzi wa shule ya msingi ya Mushanguvu eneo bunge la Khwisero kaunti ya Kakamega kwa ushirikiano na chuo cha ufundi cha Khwisero waliongoza shughuli hiyo ya upanzi huo wa miche ya matunda kama vile paipai, mapera, maembe, parachichi, wakisema itasaidia kuimarisha hali yao ya afya, kwani wamekuwa wakitegemea chakula cha aina moja tu shuleni humo kila wanapopata chakula chao cha mchana.
As in school we are many students, we need fresh air. Some of us huwezi jua background ya mtu. These are trees yenye zinatoa matunda. Sasa mtu hata kuja kama ako na njaa, he can get food here. This one are food.
Also, they provide firewood because when those branches fall down, we can take them and go, and then we dry them and then we use for firewood.
Mwalimu mkuu wa chuo cha ufundi cha Khwisero Mebo Wanchala, katibu mkuu wa utumishi wa umma Jenny Mbunya pamoja na maafisa wa KENHA wakisema nia yao ni kuhakikisha kila mti wa matunda unapandwa katika shule na taasisi eneo hilo, kwani itatumika kama chakula na hata ikiwezekana itakuwa ikiuzwa na kuleta faida kwa shule, ikizingatiwa kuwa shule mingi ziko na ardhi ambayo haitumiki.
Fruit trees. The fruit trees are avocados, mangoes, and even pawpaws. This is an initiative just to make sure that we are doing community service.
Wakati mtu anakata mti ni kama unakata maisha ya baadaye ya hii nchi, kwa sababu miti inatusaidia hata kwa kuprotect the water catchment areas.
Today you can see we are holding mangoes, pawpaw, avocado trees, so that we plant them for also food security. As we grow, we need these fruits for our health.
We need to secure the future for our new generation, and also we need to show them that these things can be done and it can be done by us.
Shughuli ya upanzi wa miche katika eneo bunge la Khwisero imeng'oa nanga, huku idadi kubwa ya wanafunzi walio chini ya miaka 14 wakilengwa. Wanafunzi wa shule hii wakisema kuwa upanzi wa miche haswa ile ambayo inatoa matunda itakuwa faida kwao kubwa, kwani itatumika kama chakula cha mchana na hawatakuwa wakisafiri kila mara wakielekea nyumbani kwa kutafuta chakula hicho. William Akos, NTV Mashinani, nikiwa eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega.
Naam.